Yale matokeo ambayo wameyapata na waweze kufikia yale malengo yao, lakini tuna benchi zuri la ufundi ambalo linatueleza aina ya mbinu ambazo wao watakuja nazo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaendelea kuzipokea kuhakikisha kwamba zile mbinu ambazo watakuja nazo wao tutazimudu na kuhakikisha kwamba tunaweza kushinda mchezo huu na tunatoa taji. Asante sana.
Mohamed, mabadiliko ya uwanja imekuwa stori kubwa na vitu kama hivyo, lakini kwa wachezaji nyinyi hapa ni sehemu yenu kama nyumbani kwenu kwa pili, ukiacha Benjamin Mkapa, kwa sababu bado mnacheza nyumbani. Hii inawamotivate vipi? Inawapa ari kiasi gani ya kuhakikisha mnafanya vizuri?
Na kwetu sisi ni wachezaji na siku zote tunasema Simba ni timu, lakini Simba ni mnyama ambaye anaunguruma popote. Kwa hiyo tumezoea kucheza Benjamin Mkapa, tunapata matokeo mazuri, lakini pia mara mwisho nusu finali yetu ya kwanza tumecheza hapa na tumepata matokeo. Lakini naamini pia mchezo huu wa fainali ambao tunauendea pia tutakupo hapa Zanzibar na tupo hapa tunafanya maandalizi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yatafanya tuweze kuondoka na ubingwa, kutoa taji hili, lakini pili wanasimba wajivunie, Watanzania wajivunie.
Zungumza na wanasimba ambao labda sasa hivi wanafunga safari kufika hapa kwa ajili ya mchezo na wale ambao watawafuatilia kupitia television.
Kikubwa tunawaomba wanasimba, Watanzania kwa ujumla waendelee kutuombea dua, na wale ambao wako njiani, wale ambao watakuja siku ya mchezo wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatupa sapoti ya 100% kuelekea katika mchezo huu, na wote kwa pamoja kila mtu ajivunie kuhakikisha kwamba ametoa mchango wake wa 100% kwamba amesaidia timu kuweza kupata matokeo.
Kila heri.
Asante sana.